Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuletea tumekutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mama yetu Khadija Kopa. Mama yetu bana ameweza kuchukizwa na ile interview ambayo Mwijaku ameweza kuifanya siku ya jana, akimwambia kwamba mimi na mamangu Khadija Kopa tulikaa tukazungumza tukashauriana kwamba Zuchu inabidi aolewe. Hayo ni maneno ya Mwijaku, alimwambia kwamba mimi na mamangu Khadija Kopa tulikaa tukakubaliana Zuchu aolewe kwa sababu akiendelea kuzini kikweli anakuwa anaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ametuagiza tuweze kama ukifikia umri wa kuolewa mwanamke na uolewe, lakini ukifikia mwanaume umri wa kuoa na uoe na sio kufanya uzinifu. Allah amekataza kupitia kitabu tukufu na Mtume Muhammad pia anakumbusha hicho kitu. Kwa hiyo na Mwijaku kama amesema kwamba anashangaa sana mamake ambaye ni Khadija Kopa kusema kwamba ndoa sio dili, kwamba Mwijaku anayemuona ndoa ni dili. Akawa ilikuwa ni comments by the way ya Khadija Kopa ikionyesha kwamba mama yeye haoni Zuchu kuolewa kama ni dili. Vita ambayo ilianzishwa kama nilivyosema na kina Mange Kimambi, bila kuwasahau kina Omari, sorry, ni Omari by the way, lakini ni Marioo maarufu kwa jina hilo, lakini pia mwanadada Abby Chami. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa Khadija Kopa baada ya kumsikia Mwijaku anaongea maneno kama hayo, akaja akacomment kwa Mwijaku kumwambia kwamba mamako ni nani? Mamako aliyekuzaa peke yake, maana ndo unamheshimu mwanamke mwingine, kwamba unayemheshimu mwanamke mwingine yeyote humheshimu. Wewe achana na mimi, shughulika na domo lako unalohangaikia nalo kwa kutukana watu, kuwakandia watu, kuombaomba kwa design yake, kujipendekeza kwa wenye pesa na kujitoa fahamu unapoona kuna hela. Achana na mimi Mwijaku. Na huyo ni mama huyo ni Khadija Kopa akimwambia Mwijaku, naomba uachane na mimi. Unaniita mama, mamako gani kwanza? Mamako ni yule tu ambaye aliyokuzaa, ambaye unamheshimu, lakini mimi naomba uachane na mimi. Huyu ni mama yetu Khadija Kopa, yeye ameamua kumsalia kwelikweli Mwijaku akimwambia kwamba naomba uachane na mimi, mimi sio mamako kama ambavyo wewe unasema. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja, huyu akaja akasema kwamba hata kwamba na hata mama yake hamheshimu. Huoni kasema huko bosi Joe Kusaga na Vunja Bei ni zaidi ya baba na mama yake. Wanasema kwamba we mama naye kumbe ni wahovyo hivyo, unashindwa kumsikiliza. Ameongea ukweli, lakini sasa unapokuja kuanza kusema kwamba eti wewe sio mamake, unakosea. Wewe ungemsikiliza tu anachokiongea, maana unaongea tu na kukurupuka, vitu vingine kaviongea vya ukweli. Huyu hapa kaja kusema kwamba kwamba haramu sio, sema haramu sio zinaa tu, bali mziki wake tu kutoa nje kichwa wazi na kuvaa nguo za kubana kuonyesha maungio yake pia ni haramu. Kwa hiyo anza kumfunza mkeo kwanza aache kutembea kifua wazi, ndio utajua kwamba hapo unakuwa kweli dini umeishika. Wasema Khadija Kopa ni mzazi na siku zote mzazi anaumia pale anaposikia aibu za mtoto wake zinasemwa nje. Mwijaku na wewe bro, kama ulikuwa unataka kumfundisha Zuchu basi ulipaswa umuite sirini na umkanye bila ya kumzungumzia mtandaoni. Ila kama unaona kumzungumzia mtandaoni ndo deal, basi atakufundishika basi. Dini inasema ukitaka kutaja aibu za mwenzako, anza na kutaja aibu zako. Kidini ingependeza zaidi ukaanza kutoa za aibu za mkeo, halafu ndio uongee mambo ya Zuchu. Wanasema kwamba leo umesema kaka, wanasema kwamba Imam safi sana alisema na saa bora ni kumsii mtu au kumkumbusha mtu akiwa mwenyewe, na star unaotaka kuonyesha Basi Mwenyezi Mungu hapendi kumkosoa mbele za watu, ni bora ungemfuata ukamwambia. Wasema ni dhambi kubwa kutoa aibu za watu. Mwijaku, inawezekana uko sahihi kupitia maandiko, ila ufikishaji wa kumtaja jina la mtu na kuzitaja aibu zake. Wewe ni binadamu, huwezi kumtangulia Allah kuwa mtoto wako hawezi kuwa kama Wazuchu. Hapo umepitiliza mzee. Wasema tumefundishwa kwamba ukitaka kutoa aibu ya mwenzio na wewe jiangalie kwanza. Wewe ni mtiifu, huna mabaya yoyote ambayo umefanya, ila watu wameyafumbia macho, si kwamba hawayaoni, ila si kazi ya kuhukumu. Mwenye kuhukumu ni Allah. Mwenyezi Mungu ndo ana jukumu la kuhukumu binadamu. Wasema jamani, sikilizeni maneno yake, sio background zake. Wasema Mwijaku, naona umeamua sasa kumchafua mama wa watu mpaka anataka kulia. Wasema kwamba Khadija Kopa so alisemaga yeye ndo kazaa, wengine wamekunya. He, mala pa mange huyu hapa, tutagundua kumbe amezaa watoto ambao ni wasaganaji. Wasema kwamba jamani, jamani, tulia, acha uchawa, kwani dini inasisitiza waumini wawe machawa. Wasema Mwijaku, wewe una elimu gani ya dunia? Ya ahela na dunia, okay. Wasema kwamba waliozoea uasherati lazima tu watakushambulia Mwijaku, lakini umeongea point, zinaa ni jambo baya sana. Mzinifu anatakiwa apigwe mawe hadi afe na mwizi akatwe mkono, ndio Uislamu unayotaka. Lakini sasa watu wanatetea wakiona kama vile Mwijaku umekosea, but umeongea ukweli kabisa. Wasema alafu kuna mbwa wengi wanamuunga mkono Mwijaku kuona Zuchu yupo na Diamond. Wangapi wanafanya nani alioamrishwa mtandaoni? Huyu mzazi tena ni mtu mzima, kuweni na heshima, kuweni na heshima naye. Kwanza Zuchu sio mtu wa kupigiwa, wa kupangiwa, kashakuwa kwa mtu mzima. Mamake anaweza kumpangia Zuchu aolewe na je ndoa Alichokiandika hapa jamani ni changamoto kweli kweli kuvisoma. Unasema yani wewe Mwijaku bana, mwache mama watu, unakosea sana kumtukana hivyo. Yani wala haipendezi. Wala haipendezi kabisa. Nakwambiaje Mwijaku, sio fair what you are doing. Watch yourself, jiangalie kumtukana mama mkubwa kama huyu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.